Mheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa kamati ya bajeti na makamu, nichukue nafasi hii kupongeza serikali na Wizara ya Kilimo kwa kazi kubwa ambayo mnafanya waziri. Na sisi mradi huo wa msingi kwa sisi ni jambo kubwa, ni mradi ambao kwa kweli utakwenda kuokoa na kuondoa umaskini wa watu wetu, sababu ni karibia ekari almost tafika 12,000 ambazo zinakwenda kuwa irrigated. Ni jambo kubwa sana. Mradi wa bilioni 34 ni fedha nyingi sana. Na sisi watu wa Singida, ni kweli Singida ukiona unaweza kadhani ni kame, lakini mvua ikija hata kidogo utaona maji mengi sana pia yanapotea. Kwa hii ya kuamua sasa kuyatap hayo maji itakuwa ni mageuzi makubwa sana kwenye maendeleo yetu. Watu wetu watakuwa na uhakika angalau kulima mara tatu kwa mwaka. Otherwise tumekuwa na kilimo ambacho baada ya miezi 4 wakulima wetu wanakaa nyumbani kwa miezi 8. Hata kile walichozalisha kinaisha between hapo katikati. Kwa kweli tunawashukuru kwa kazi hii kubwa, na naona kilimo cha umwagiliaji kimepewa msukumo mpya na mkubwa, na nadhani hii ndio game changer development ya nchi yetu. Kwa mimi niwapongeze kwa kazi kubwa hiyo mnaofanya, na specific watu wa budget najua wenyewe ndio mnaopanga mafungu. Kwa hiyo tunawashukuru kutupendelea watu wa Singida. Mvua kwetu hazijaanza sana, lakini tumeambiwa wiki hii, baada ya wiki hii mvua zitaanza. Na safari hii tunatarajia tutakuwa na mvua nyingi zaidi kuliko wakati mwingine. Lakini hapa tunalima karibia mazao yote. Tunalima mahindi, tunalima pamba, tunalima korosho, vitunguu, alizeti ndio zaidi na ndio msukumo wetu mkubwa zaidi. Mihogo, tuna maeneo pia tunalima mpunga. Kwa maana ya mkoa karibia kila zao kubwa hapa linapatikana.
Asante mkuu wa mkoa, kwanza tukushukuru sana kwa makaribisho mazuri hapa Singida. Kamati yetu kwenye ziara ya kawaida ya kuangalia miradi mbalimbali, tulianzia mkoa wa Dodoma, jana tulikuwa mkoa wa Arusha kwenye miradi mbalimbali, na leo tuko Singida kwa ajili ya kukagua mradi huu wa umwagiliaji wa msingi. Kamati hii kama inavyojulikana kazi zake pamoja na mambo mengine pia ni kamati inayoangalia mapato ya nchi yetu pamoja na bajeti. Lakini sasa na sekta hizi za uzalishaji hasa ya kilimo ni moja ya sekta ambazo tunaamini ikisimamia vizuri inaweza kaongeza pato la mtu mmoja mmoja, lakini pia kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo kamati ilishiriki katika ugawaji wa fedha hizo kama ambavyo umesema, na tupo sasa kwenda kuangalia kilichofanyika site ili kuona jinsi mradi unavyoendelea, na sisi kama wajumbe, kama wawakilishi wananchi, basi tuweze kushauri pale ambapo tutaona kuna jambo la kushauri. Lakini kubwa ni kujionea jinsi ambavyo miradi hii inatekelezwa, na ni matumaini yetu kwamba miradi hii ya sekta ya kilimo ya uzalishaji ikisimamiwa vyema, basi itapunguza hata nakisi ya malipo nje, lakini pia itaongeza na pato la taifa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa makaribisho, na sisi kazi kubwa tulionayo ni kwenda kuangalia kazi inafanyika site. Nashukuru sana.